Trela hii ilisababisha ajali ya magari 10 yaliyokuwa yameegeshwa kando ya barabara katika eneo la biashara la Dundori, kaunti ya Nakuru leo mchana na kusababisha vifo vya watu watatu. Lori hili lilikuwa linasafirisha miti kutoka kaunti ya Nyandarua hadi Nakuru.
Sasa hiyo wakati ndio mimi nimeamua kwenda kuondoa hii gari yangu, lakini nikasikia mgurumo mkubwa sana. Ile mgurumo venye nilisikia, nikasikia sitaenda, nikaamua kupotea. Na Mungu, ninasema asanti kwa Mungu kwa sababu niko uhai.
Maafisa wa polisi wanazidi kuwaonya Wakenya kutofanya biashara zao kando ya barabara ili kupunguza maafa barabarani iwapo gari lingepoteza mwelekeo.
Tulipata wanane walikuwa admitted pale, but all of them wakawa transferred to various hospitals, some in Nakuru, others in Ol Kalou. Most of them were in a critical condition because they had hand injuries, they had spinal injuries and rib cage injuries and bruises.
Katika eneo la Mutiang'ombe Mwingi, kaunti ya Kitui, watu watano wameaga dunia huku wengine wakijeruhiwa na kupelekwa hospitalini kwa matibabu baada ya ajali iliyohusisha matatu na lori lililokuwa limebeba mizigo.
The Nissan Matatu was trying to join a feeder road as it was coming from Mwingi. Hence, it was knocked by a lorry.
Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.